Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Julai 23. Mada ya leo ikisema mainzi, mifugo na majipu. Hii ni siku ya Jumatano. Soma Kutoka sura ya 8 ya 20 hadi sura ya 9 ya 12. Simulizi hii inafundisha nini kuhusu ukweli kwamba ijapokuwa udhihirisho wa uweza na utukufu wa Mungu ni mkubwa kiasi gani, wanadamu bado wana uhuru wa kumkataa? Mungu wa Misri Uatchit alikuwa mungu inzi wa vinamasi na mabwawa. Mungu Khepri wa jua linalochomoza, uumbaji na kuzaliwa upya, alioneshwa kwa mchoro wa kichwa cha jamii ya mbawakawa. Miungu hii ilishindwa na Bwana. Katika simulizi hii kutoka sura ile ya 8 ya 20 hadi 24, wakati Wamisri walipokuwa wanateseka, Waebrania walilindwa. Kwa hakika hakuna mapigo mengine yaliyowaathiri. Tena haya yote yalikuwa ni jaribio la Mungu kumjulisha Farao kwamba mimi ni Bwana kati ya dunia, kutoka sura ile ya 8 ya 22. Hivyo Farao alianza kufanya mapatano. Bila shaka shinikizo lilikuwa linaongezeka. Alikuwa tayari Israeli wamwabudu Mungu wao na kumtolea dhabihu, lakini katika nchi ya Misri tu, Kutoka sura ile ya 8 ya 25. Masharti yake yasingeweza kutimizwa kwa sababu baadhi ya wanyama walichukuliwa kuwa watakatifu katika nchi ya Misri, na kuwatoa dhabihu kungesababisha vurugu dhidi ya Waebrania. Pia huu haukuwa mpango wa Mungu kwa Israeli. Wakati huo huo, pigo linalofuata katika Kutoka sura ya 9 ya kwanza hadi ya 7 linaangukia mifugo. Hathor, mungu mke wa Misri wa upendo na ulinzi, aliwakilishwa na kichwa cha ng'ombe. Mungu ng'ombe dume Apis pia alikuwa maarufu sana na aliheshimiwa sana katika Misri ya kale. Hivyo katika pigo hili la tano, miungu mingine mikuu ilishindwa mifugo ya Wamisri ilipokufa. Katika pigo la sita kutoka sura ile ya 9 ya 8 hadi 12, kushindwa kabisa kwa Isis, mungu mke wa dawa, uchawi na hekima, kunadhihirishwa. Pia tunaona kushindwa kwa miungu kama Sekhmet, mungu mke wa vita na magonjwa ya mlipuko, na Imhotep, mungu wa dawa na uponyaji. Hawawezi kuwalinda waabudu wao wenyewe. Cha kushangaza ni kwamba sasa hata waganga na wachawi wanateseka sana kiasi kwamba hawawezi kufika katika ikulu ya mfalme, jambo linaloonyesha kuwa hawana uwezo mbele za muumbaji wa mbingu na nchi. Kwa mara ya kwanza katika kisa cha mapigo 10, aya hii inasema kwamba Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao, Kutoka sura ya 9 ya 12. Haidhuru kifungu hiki cha maneno kinaweza kuleta mtanziko kiasi gani, kinapoeleweka katika muktadha kamili, kinafunua tena kwamba Bwana anaturuhusu kuvuna matokeo ya kuendelea kwetu kumkataa. Tatizo la Farao halikuwa la kiakili. Alikuwa na ushahidi wa kutosha wa kirazini, mantiki, ili kufanya uchaguzi sahihi. Badala yake lilikuwa tatizo la moyo wake. Hili linapaswa kutuambia nini kuhusu kwa nini ni lazima tuilinde mioyo yetu? Hii ni Julai 23, mada ikisema mainzi, mifugo na majipu. Mwenyezi Mungu atubariki sote na karibu tena.